E bwana, unaambiwa sasa Diamond Platnumz hataki kupoa kabisa. Yaani sasa hivi ni kutrendi, ni kutrendi, ni kutrendi mpaka mwaka uishe, kwa sababu Diamond Platnumz anasema sasa hivi ni mwendo wa kutrendi tu. Kwa hiyo kama una ngoma yako basi unasubiri utrending iishe ndio utoe ngoma. Pole ndugu yangu, inabidi uweze kutoa tu, upambane na hali yako, sababu kuna jambo fulani hapa Diamond Platnumz anasema kwamba sasa hivi mke wake ameweza kujifungua, kila mahali ukiingia basi story ni hiyo yake. Yaani kifupi yeye ndo ambaye ana trend sasa hivi, sababu juzi tu ilikuwa ni mshikaji fulani wa Katoro alikuwa ana trend, akapiga trending yake safi mpaka ikaisha. Akaja Doto Magari anahusishwa na yeye kuwa mgonjwa na hataki kupima, ikapiga trending yake naye ikaisha. Sasa hivi imeingia trending tena ya msanii Zuchu kujifungua mtoto ambaye alipewa ujauzito na msanii Diamond Platnumz ambao ndo mume wake sasa hivi na pia ni bosi wake katika management ile ya WCB, yani Wasafi. Sasa Diamond Platnumz anasema after mtoto wake kutoka hospitalini pale atakaa kidogo, alafu ikifika siku 40 basi atakuwa anatolewa nje, watu watarudi tena pale kuleta zawadi nyingi, watu wataweza kurudi tena, wataleta zawadi kibao. Kwa hiyo sasa hivi hakuna kupoa, na hiyo itakuwa ni sherehe nyingine ambayo ita trend. Sasa mtazamaji, kama uko hapo nasubiri msanii Diamond Platnumz aache kutrendi, basi ni kama unajisumbua, kwa sababu sasa hivi trending ndio inaelekea kushika moto. Bwana, kuna kipande cha video akiwa anamwambia Doto Magari. Unajua Doto Magari huyu ni mtu wa kusambaza vitu sana. Yani ukimwambia kitu basi atakibrandi, atakiongelea mpaka kitazidi kujulikana. Sasa anamwambia Doto Magari kuwa baada ya hii kuna sherehe ya 40 ya mwanangu ambayo itakuwa siku 40 zimetimia, sasa atakuwa anatolewa nje. Wapo atakuwa anatolewa nje rasmi. E bwana, huyo ndio Diamond Platnumz. Lakini pia hajaishia hapo, anasema kwamba akishatolewa nje kutakuwa na shughuli nyingine, sherehe nyingine. E bwana, sijui sherehe Diamond Platnumz ni sherehe ya nini? Ni huyu baba mbona anapenda masherehe? Anasema sherehe nyingine itakuwa inajulikana kama vile Baba Unaniachaje. Yaani hiyo Baba Unaniachaje ni jina ambalo amelipa hiyo sherehe. Unajua kuna sherehe unaweza ukasema bwana kibao kata cha Aisha ama kibao kata cha Mwajuma, lakini hii sherehe yake ameweza kuipatia jina inaitwa Baba Unaiachaje. Yaani Baba Unaniachaje, samahani. Baba Unaniachaje, hiyo ndio sherehe ambayo msanii Diamond Platnumz anasema sasa hivi inatarajiwa kufanyika karibuni, lakini mpaka mtoto aweze kutolewa nje, azitimie siku 40 mtoto aweze kutolewa nje, itakuwa ni sherehe hiyo. Alafu ndo ikitokea hiyo kuandaliwa sherehe nyingine ambayo inajulikana kama vile Baba Unaniachaje. E bwana, huyu Simba la Masimba Dangote ni kama ameamua sasa hivi anataka kutrendi yeye tu. E bwana, zidi kuwa nami, nazidi kukuelezea mambo mengi kuhusiana na swala hili la msanii Zuchu kupata mtoto ambalo linazidi kutrend hapa mitandaoni kote. E bwana, kama huja subscribe basi zidi kusubscribe, sababu kila saa atakuwa nakuletea video. Ni wasanii wengi sana wamekuja kumtembelea Zuchu, na kila msanii nitakuwa nakuelezea na video utakuwa unazipata hapa. Kwa hiyo usikose kusubscribe kama unataka kuendelea kuona mambo mengi kuhusiana na sherehe hii.